Karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza kujadili miswada mbalimbali ya mabadiliko ya sheria, ambapo muswada wa sheria ya mfuko wa akiba ya wastaafu umeanza kujadiliwa bungeni hii leo. Serikali imeshauriwa kuwa makini na operesheni mbalimbali inazozianzisha hapa nchini ili kuepuka kuvunja haki na sheria za binadamu. Na kwa upande wa habari za kimataifa, kesi ya rais aliyeondolewa madarakani nchini Misri, Mohamed Morsi, imeanza kusikilizwa rasmi nchini humo. Jina langu ni Amina Chekanaye, karibu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza kujadili miswada mbalimbali ya mabadiliko ya sheria, ambapo muswada wa sheria ya mfuko wa akiba wa wastaafu umeanza kujadiliwa rasmi hii leo bungeni Dodoma. Mara baada ya naibu waziri wa fedha na uchumi Bi Saada Mkuya kusoma muswada huo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maendeleo ya jamii Bi Jenista Mhagama alisoma hotuba yake, ambapo wabunge mbalimbali walijitokeza kuchangia muswada huo.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuipangia kamati yangu kazi ya kushughulikia mswada huu, kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kamati ilikutana ofisi ndogo ya Bunge Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili mswada. Katika kikao cha kwanza kilichofanyika tarehe 13 Agosti, Waziri wa Fedha Mheshimiwa William Augustino Mgimwa alitoa maelezo ya jumla kuhusu mpangilio, madhumuni na madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 84 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za Bunge, kamati ilitumia njia mbili zilizotajwa katika kanuni hiyo ili kualika wadau mbalimbali kufika mbele ya kamati na kutoa maoni yao juu ya mswada huu.
Wakichangia muswada huo, baadhi ya wabunge wameshauri serikali kufuta baadhi ya mifuko na kuacha mifuko miwili tu, na wengine wakishauri mifuko hiyo iendelee kama ilivyo, lakini kusisitiza serikali kuongeza nguvu kwa wale watendaji wa mifuko hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na serikali kwa kupitia Waziri wa Kazi na Ajira kutoa tamko la kuondoa zuio la fao la kujitoa Novemba mwaka jana, bado mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo mswada huu unaopendekezwa wa mfuko wa akiba wa GEPF, hakuna mahali panapotoa ufafanuzi wa kisheria wa fao la kujitoa ambalo kimsingi ni haki ya kila Mtanzania anayechangia katika hifadhi ya jamii. Ni dhahiri kuwa kigugumizi hiki cha mfuko wa hifadhi ya jamii kuhusu fao la kujitoa linatokana na ukweli kuwa ikiwa wanachama watapewa hiari yao ya fao la kujitoa pale wanapoona inafaa, basi itakuwa ni athari kubwa katika mifuko hiyo, kwa kuwa serikali ya CCM imetumia amana ya wananchi ya wanachama kwenye uwekezaji wa miradi ya serikali usiokuwa na tija. Na kambi rasmi ya upinzani inaomba elewe kuwa tunapoongelea swala la tija tunamaanisha uwekezaji wa mifuko kwenye miradi ya serikali ambayo haijaanza kurudisha marejesho ya uwekezaji huo kwenye mifuko husika.
Mifuko ya hifadhi ni moja ya maeneo ambayo serikali inaweka attention ya kutosha, kwa sababu ndio majaliwa ya hawa watu baada ya kustafu, ndio majaliwa ya hawa watu baada ya kupata ulemavu. Kwa mifuko hii ilipashwa kutazamwa kwa kiwango cha kutosha na serikali makini. Lakini bahati mbaya sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba mfuko kama huu umepata kuendeshwa tangu mwaka 42. Yaani mfuko huu umeendeshwa kwa sheria ya mwaka 42 mpaka leo ndio serikali inazinduka kutoka usingizini kuleta sheria uweze kufanya kazi kwa mazingira sasa.
Kwenda kwenye kuweka fixed deposit ambao hailipi hela nyingi, watanunua treasury bills ambao hazilipi hela nyingi. So matokeo yake ikitokea kesho kumetoka, kwa mfano wafanyakazi wengi wanaondoka makazini, hawawezi kulipa hizo pension, na matokeo yake serikali itabidi ingie kurescue. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, na hii ni waombe watu ambao ni regulatory watusaidie kwamba mifuko yote ya jamii ishughulike kwenye shughuli za kufanya maendeleo ya nchi yetu, lakini kule tu ambako fedha zao zitarudi.
Viongozi mbalimbali wa siasa nchini wameshauriwa kuacha tabia ya kukosoa wanapotoka madarakani kwa kuwa hali hiyo inaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Chama cha Sauti ya Umma Bwana Ali Kaniki wakati akizungumza na TV Sibuka Maisha katika mahojiano maalum. Akizungumzia suala la serikali kurekebisha sheria ya magazeti na kuongeza kibano kwa waandishi wa habari, Bwana Kaniki amesema si vema kuvibana vyombo vya habari kwa kuwa ni njia pekee ya wananchi kufahamu nchi inavyoendeshwa.
Mtu wa chini yake kulishughulikia, wakati ni swala zito na nyeti na ni gumu, linataka anayekiongoza kile chama awajibike kweli kweli kwenye swala hili. Lakini mimi naona Kwa sababu labda sidhani labda Mheshimiwa Kikwete ameliona hili swala ni gumu alafu lina lawama, labda inawezekana anataka kukwepa lawama au kuna kawoga fulani ambako anajaribu kuondoa majukumu makubwa kwake kuyapeleka kwa watu wengine. Lakini mimi nasema swala hili linamhusu yeye kama kiongozi wa chama, sio mtu mwingine. Rushwa ndani ya CCM iko muda mrefu, lakini ukiwa kama kiongozi, kwanza na wewe unaangalia jinsi gani utaweza kujilinda katika nafasi yako. Ukiwa kiongozi, hilo ndio unaoliangalia sana, kuilinda nafasi yako. Sasa kuna mambo mengine unashindwa kuyazungumza ukiwa kwenye ile nafasi, unaona hapa nikianza kutibua kitu hiki naweza nikavuruga nafasi yangu. Lakini kwenye siasa kila kinachozungumzwa mtu ana malengo yake. Sasa sijui malengo yake ni nini, lakini hilo unalosema mimi nakubaliana nalo kwamba unatakiwa ukiwa ndani ya uongozi vitu hivi ndio uvizungumze na kuvitafutia ufumbuzi. Lakini sio umetoka wakati sasa huna uwezo wa kufanya hivyo, unakwenda unazungumza kwamba hiki ni kibovu, hiki ni kibovu, na wewe ulikuwa kwenye mfumo huo huo.
Na serikali imeshauriwa kuwa makini na operesheni mbalimbali inazozianzisha hapa nchini ili kuepuka kuvunja haki na sheria za haki za binadamu. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na wakili kiongozi kutoka kampuni ya mawakili ya Haki Kwanza, Bwana Alois Komba, wakati akizungumza na waandishi wa habari. Wakili Komba ametolea mfano mmoja wa mkulima ambaye alivamiwa na askari waliokuwa wanaendesha operesheni tokomeza ujangili na kumjeruhi vibaya bila serikali kuchukua hatua yoyote.
Kutowataarifu ndugu au familia zao ni wapi walikopelekwa. Kutochukua maelezo yote ya onyo. Sisi wanasheria tunasema polisi wakikukamata, wakikuhoji, then unaandika statement. Ile statement tunaita caution statement. Ndio tunabidi tuliquestion serikali. Juzi nimesoma kwenye gazeti moja, nayo hapa evidence, linasema operation ile, waziri anajibu bungeni, ilikamata watu kama 990 na kitu. Sasa tunajiuliza kesi ngapi zipo mahakamani kwa wiki mbili au tatu zilizopita? Umekamata watu wengi sana. Je, uliopata ushahidi ukawapeleka mahakamani ni wangapi? Nilimuuliza mwanasheria mfawidhi, una majalada mangapi so far? Akasema operation inaendelea kuporini, mimi sina hata jalada. Akaniambia ndio kwa maana siwezi kuzungumzia swala lako, sina jalada la mteja wako huyu Ali Omar Gedi, mimi nitasemaje? I have no comment. Nikakubaliana naye kwa sababu hajaletewa. Ina maana hata DPP, mkurugenzi wa mashtaka, alikuwa ajui, ina maana Attorney General ajui, lakini nadhani hata DCI. Na ndio kwa maana kwenye hii statement naona barua niliyopeleka na copy kwa DCI, Attorney General, IGP. Nasema kwamba nililalamika kimaandishi mnamo tarehe 30 Oktoba 2013 kwa mwanasheria wa serikali mfawidhi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kanda ya Iringa, kufikishwa mahakamani hadi hiyo juzi Ijumaa tarehe 1 Novemba 2013 alipoachiwa bila maelezo yote akiwa na majeraha mengi ya kuteswa na kudhalilishwa mwilini. Ataonyesha. Nimesema inawezekana kuachiwa huku kulitokana na shinikizo la kauli za wabunge kuhusu operation hiyo ambayo Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kagasheki alieleza na kusema kwamba wanafanya review. Ni kunishughulikia kwanza. Yaani staili yao itakavyoenda ni tofauti na polisi wa kawaida. Usalama wa taifa ndio kabisa. Wakati fulani mpaka tunajua namna wanavyofanya vitu vyao, hatujui wanafanyaje. Kwa hiyo ilibidi, au kama ilikuwa task force inayoshirikiana vyombo vyote, basi na polisi kule wangekuwepo na ndio wangeongoza. In fact, mkuu wa hiyo task force nisingesikia kwamba ni kanali wa jeshi. That's very bad. Na hii ndio sasa hivi nchi tunapoenda, kukitokea matatizo tu, jeshi litaingia.